Umeachwa na mpenzi wako, mme wako, mke wako, na unataka arudi, unataka umrudishe, bado unampenda, pengine mmeachana kwa bahati mbaya, mmegombana kwa bahati mbaya, unataka kumrudisha tena, utafanya ifuatavyo. Nikukaribisha tena katika channel hii ya Tabibu Lois. Ninaamini katika sheria ya nguvu za asili, ninaamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, universe, ninaamini katika Mungu na ninaamini kwamba Mungu anakaa ndani yetu na tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Na ukisoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 17 mstari wa 20, ujapokuwa na imani ndogo kama punje ya haradali, utawaambia mlima huu ng'oka, ukatupwe huku, uhamie huku. Mlima ni majaribu, ni mateso yanayotusumbua. Na nimekutana na changamoto nyingi sana katika maisha na nimejifunza vitu vingi sana. Kwa vitu vingi ambavyo nakufundisha, jaribu kufanya majaribio, kila kimoja kifanyie majaribio kwa siku 7, kila kimoja. Ipo siku kitakubali tu, lakini hakikisha kwamba energy yako inakuwa ni safi, mwili wako unakuwa ni msafi wakati bado hujafanya hivi vitu. Na natumia home remedies peke yake, tiba za nyumbani, vyakula, viungo, matunda, niko katika mtindo huo. Lakini pia ninatibu magonjwa sugu mbalimbali. Sasa turudi kwenye mada. Leo nitaongea jinsi ya kumrudisha mpenzi. Unajua ukiachwa kwa kweli roho huwa inauma. Sasa umeachana mpenzi wako na unampenda sana, unataka arudi, utatakiwa uwe na ndimu kama hii. Hii ni ndimu. Ndimu zinauzwa sokoni. Utatakiwa uwe na karatasi nyeupe kama hii, plain paper ambayo haina mistari, kipande kidogo, na unatakiwa uwe na kitunguu saumu kama hivi. Kitunguu saumu kina nguvu nyingi za kiroho kwa ajili ya kuattract vitu vizuri na kuondoa vitu vyote vibaya, energy mbaya. Ukiweka kitunguu saumu hata nyumbani kwako mchawi haingii. Basi utachukua karatasi nyeupe kama hii, utaiandika. Labda mpenzi aliyekuacha, natoa mfano, mpenzi aliyekuacha anaitwa George Muraa John. Utaandika George Muraa John mara moja, halafu utaandika mimi Lois Petro Masawe. Unataja jina lako wewe uliyeachwa. Kwa mfano mimi hapa najaribisha jina langu Lois Petro Masawe, ninakuita rudi kwangu tena, nakupenda sana, naomba urudi kwangu, bado nakuhitaji. Unaandika yale maneno ambayo ni romantic, maneno matamu ya kumvuta huyo mpenzi. Andika kwenye karatasi, na ukimaliza huku naongea, dunia isikie, universe isikie. Ongea, ongea, ongea. Halafu wakati wote tayari nimeshaandika namna hii. Maandishi yataonekana namna hii. Nimeandika jina la mwanamume aliyeniacha anaitwa George Muraa John, na alafu nataja jina langu mimi Lois Petro Masawe, na kuita rudi kwangu tena, nakupenda sana, na kuhitaji baba watoto wangu. Kama ni mwanamke na kuhitaji mpenzi wangu, mama watoto wangu. Au kama ni mchumba amekuacha, unaandika maneno ambayo ni mazuri. Halafu utaikunja maandishi kuelekea kwako. Utakunja namna hii mpaka kibaki, yani kunja mpaka ibaki ndogo sana. Kunja, unaona? Halafu nazungu na kunja tena mpaka ibaki ndogo sana. Baki ndogo sana. Halafu itabakia kipande namna hii. Utakata ndimu yako, ndimu. Ukikosa ndimu tumia hata limao, lakini ndimu inakuwa na asidi nyingi na nguvu nyingi. Utaweka karatasi hapa katikati. Utachukua na kipande cha kitunguu saumu hiki, utaweka hapa katikati. Halafu utachukua sindano au stiki. Mimi leo nina stiki hizi toothpick za kuchokonolea meno. Utachoma namna hii mpaka itokezee upande wa pili. Chome karatasi, halafu iende kachome kitunguu saumu chetu. Utatumia nguvu kidogo. Hakikisha zinakuwa zimeungana. Zitakuwa zimeungana namna hii, zisiachane.
Itakuwa namna hii. Ukiona inakataa, tumia hata uzi kufunga. Unaona itakuwa imeungana. Kwa hapa katikati nimeweka kitunguu saumu pamoja na hii karatasi na nikazichoma pamoja ziungane. Kikataa, utatumia sindano hivi, halafu utaanza kumanifest. Ewe George, mwanamume aliyekuacha sasa, Mura John, mimi Lois Peter Massawe ninakuita mpenzi wangu, nakusihi sana, bado nakupenda, mchana na usiku silali, usiku kucha silali na kuwaza wewe. Kumbuka watoto wako. Utaongea, utamanifest kwa muda wa dakika 10. Baada ya hapa, mshukuru Mungu, kiweke mahali popote. Hakikisha mtu yote asione, lakini sehemu nzuri ya kuweka, chimba shimo kwenye mti au maua, fukia pale. Kama hauna mti nyumbani kwako, labda unaishi nyumba za kupanga, tafuta sehemu yoyote tu, chimba kashimo kadogo, fukia. Sehemu ambayo mtu hawezi kuitoa. Halafu subiria sasa nguvu za ulimwengu, universe. Lazima itamrudisha huyu mtu. Lazima itamrudisha huyu mwanaume. Usihangaike hata kumtafuta, atarudi mwenyewe. Lakini kwa kesi kubwa kubwa ambazo labda umechuma mali na mwanaume au mwanamke, halafu akakuacha, labda akahamia kwa mwanamke mwingine, hiyo sasa inatakiwa utumie dua ya novena. Hii ni kwa yule ambaye mmeacha, yaani labda ameondoka kwa muda au mpenzi amekuacha kwa muda, lakini zile kesi kubwa kama ndoa kuvunjika, mtu akaondoka akaenda kwa mwanamke mwingine, hizo utatumia dua za novena. Kwa hiyo ukishamaliza hii, ukishafukia, subiria nguvu za ulimwengu. Atarudi mwenyewe, atakutafuta. Haitachukua hata siku 7, atakutafuta. Haitachukua hata siku 7, atakutafuta mwenyewe. Wakati unakuwa unaendelea sasa kumuita awe fulani na kuita mpenzi wangu. Na ikitokea labda amekuumiza moyo ukalia, ukilia hakikisha unainama chini, machozi yaguse chini, yaguse ardhi. Ardhi huwa inasikia. Wakati unalia huku na manifest, unamuita mpenzi wako, roho inaniuma, naomba urudi kokote kule uliko, achana huyo mtu mwingine uliye naye, njoo kwangu, nakuita mimi fulani. Machozi yanafanya maombi yanajibiwa haraka sana, machozi utakayolia. Basi fanya hivyo kumuita mpenzi, mchumba, mume, mke aliyekuacha. Na ninatibu magonjwa sugu mbalimbali, ninatibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2, natibu uvimbe wa kizazi kwa muda wa wiki 4, ninatibu magonjwa ya tezi dume kwa muda wa wiki 4, nazo dawa za kushusha ugonjwa wa presha, presha iko juu sana kusumbua, tunaishusha kwa muda wa mwezi mmoja na kaa nomo, na ili isirudi unatakiwa ufanye mazoezi. Kama presha imeshapanua moyo, mapigo ya kiharusi, utatumia dozi yetu kwa muda wa miezi 2. Lakini pia tunazo dawa kwa ajili ya tezi dume kwa wanaume, tunazo dawa za macho, macho kushindwa kuona mbali au karibu na macho yanayowasha, tunazo dawa za tonsils ama tezi ya kooni yanayouma sana ukimeza chakula, tunazo dawa kwa ajili ya macho, meno, pumu, asthma, pumu na asthma na kutibu kwa wiki 3 unapona, haitakubana tena. Tunazo dawa kwa ajili ya mifupa, magoti, mgongo na maungio, unatumia kwa wiki 3. Umeambiwa uric acid iko juu, huwezi hata kuchuchumaa. Tunazo dawa za magonjwa sugu mbalimbali, tunazo dawa za kusafisha figo na ini, hatua ya kwanza na ya pili, unatumia dozi yetu kwa muda wa mwezi mmoja. Na kwa wale wenye matatizo makubwa sana ya kiroho, biashara zimefunga kabisa, umefanya kila jitihada imeshindikana, ndoa imekushinda kabisa, umefanya kila jitihada imeshindikana, umedhulumiwa, umebambikwa kesi, umefanywa mambo magumu ya kuumiza roho, yaani natamani hata kujiua. Tunasoma dua za novena kwa muda wa siku 9. Dua ya novena ndiyo kimbilio la mtu mwenye matatizo. Vitabu vya novena vinapatikana bookshop zote za Roman Catholic. Kama hujui kuvitumia, basi unaniambia ninakusomea dua za novena kwa muda wa siku 9. Majibu ni kuanzia siku ya 9 mpaka 40. Mungu huwa anajibu kwa moto. Hakuna kitu chochote kinashindikana kwa Mungu. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za asili, naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu. Utanipata kwa nambari ya simu ya 0622074085. Kwa hiyo ulioko nje ya nchi, anzia code namba ya nchi kujumlisha 255 622 074 085. Tafadhali nakusihi sana usisahau kusubscribe, kulike, kucomment Sasa wengi mnamjia katika WhatsApp, mafanikio mnapata, basi jaribuni kucomment kwenye YouTube yenyewe, kwenye account yangu ya YouTube, ili wengi wapate moyo wa kufanya hizi home remedies, tiba za nyumbani. Asante kwa kunitazama, karibu sana.